Iko ahadi ya Mungu juu ya maisha yako. Soma katika kitabu cha Kutoka sura ya 15 mstari wa 26.
Akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia Wamisri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye.
Haleluya.
Amen.
Mungu anasema sitatia maradhi. Kwa hiyo yakitokea maradhi, ina maana kuna jamaa jingine huko limeleta ukorofi, si ndio? Na sisi kazi yetu ni kuzima ukorofi wa kila adui kwa jina la Yesu.
Amen.
Kazi yetu ni kuharibu kila ukorofi wa adui aliyofanya. Kazi yangu ni kubomoa kila kazi ya adui anayoifanya kinyume na maisha yako. Haleluya. Kwa sababu si mapenzi ya Mungu upate magonjwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu walisema, unajua na corona Mungu ameileta ili atuchape. Mungu aleti magonjwa kwa jina la Yesu. Anasema sitakupiga kwa maradhi au magonjwa niliyowapiga kina nani?
Wa Misri.
Haleluya. Kwa hiyo wakifa wengine hutakufa kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Haijalishi ni ukali gani wa magonjwa, Mungu ni Mungu aponyaye.
Amen.
Adui akileta uchafuzi kwenye mazingira yako, shetani akileta uharibifu kwenye mazingira yako, iko kazi moja tumepewa mitume wa Kristo kuhakikisha kwamba tunavunja kila kazi adui anayoifanya, kila mpango adui anayofanya tunavunja na kuharibu, kila kazi ambayo adui anaifanya tunavunja na kuharibu, kila mpango adui anayofanya tunavunja na kuharibu, kila anachokifanya sisi ni kubomoa bomoa. Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako, bomoa bomoa.
Bomoa, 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 bomoa.
Bomoa bomoa. Sema ninabomoa kila kazi ya ibilisi juu ya maisha yangu.
Ninabomoa kila kazi ya ibilisi juu ya maisha yangu.
Ninabomoa kila kazi na mipango ya ibilisi kwa jina la Yesu.
Ninabomoa kila kazi na mipango ya ibilisi kwa jina la Yesu.
Ninabomoa kila laana, kila laana na maneno mabaya aliyoninenea kwa jina la Yesu.
Ninabomoa kila laana, kila laana maneno mabaya yaliyoninenea kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninabomoa magonjwa kwa jina la Yesu.
Ninabomoa magonjwa kwa jina la Yesu.
Iwe ukimwi, iwe kansa, iwe kisukari, iwe malaria, ninabomoa kwa jina la Yesu.
Ya ukimwi, ya kansa, iwe kisukari, iwe malaria, ninabomoa
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mungu wangu anasema nitakuponya.
Mungu wangu
Haleluya.
Amen.
Mungu wangu anasema nitafanya mambo mapya. Mungu wangu anasema nitakuponya. Sitakupiga kwa maradhi niliyowapiga wa Misri. Sitakupiga kwa magonjwa. Ni ahadi ya Mungu uishi kwa amani. Ni ahadi ya Mungu furaha yako itimilike. Ni ahadi ya Mungu maisha yako yawe ya amani, yawe ya furaha. Haleluya.
Amen.
Kuna watu wengine walishasahau hata kutabasamu. Ndio maana ukifika wakati wa picha mtu anakuambia sema basi hata ndizi, maana kutabasamu huwezi, basi njia pekee ni kuambia basi sema hata ndizi, maana ishakuwa ni msamiati kufurahi. Haleluya. Haleluya. Piga picha, sema ndizi.
Amen.
Sema ndizi, angalau utabasamu, maana furaha imepotea, amani imepotea, uchungu umejaa mpaka unasoma nje. Mtu akikuangalia na kuambia ninaona magonjwa ndani mwako, kwa sababu uso wenyewe unaonyesha magonjwa. Hello. Mtu akikuangalia sema ninaona unakosa pesa, maana uso wenyewe tu haung'ari, umenuna. Lazima ujue.
Amen.
Lazima ujue ni sehemu gani ulionayo.
Amen. Hakika.
Amen.
Amen.
Sura nyingine wengine wameshakuwa nimekuwa kama wazee. Ni binti ukimwangalia unaweza ukasema shikamoo, maana amenuna. Wakiita wazee wa kanisa wanakuita na wewe pembeni, wewe mzee njoo.
Sema baba, sema. Aya, ya, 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 ya.
Haleluya.
Haleluya. Sema tupone baba.
Lazima ujue
Hey, tujue baba.
kuna mahali umefika.
Amen.
Kuna mahali umefika. Amen.
Amen.
Kuna mahali unafika, mtazamo wako unabadilika.
Amen. Mtazamo. Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Kuna mahali umefika, namna yako imebadilika. Hata kutembea ulikuwa unatembea kwa furaha, lakini badala yake furaha yako imebadilika. Inafika mahali mtu anatembea mpaka mgongo umekuwa namna hii,
Umepinda.
kwa sababu adui ameiba furaha, adui ameiba amani, adui ameiba kicheko, adui ameiba wewe kufurahi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtu akikuangalia na kuambia pole na msiba, unashangaa msiba gani? Nilifikiri umefiwa, maana sura yako tu inaonekana kama vile umepata msiba. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ukitaka kujua muonekano wako, angalia salamu ya mtu atakavyokusalimia akikuona. Haleluya. Haleluya. Salamu huwa inaeleza huko kwenye mazingira gani.
Amen.
Halo. Jirani salama? Mwenzangu kwema huko? Wapi tena? Maana akikuangalia naona kama kuna hali ya hatari. Maana adui ameiba, hata ile furaha yako imepotea. Angalia salamu. Hata mwingine akikuona sasa, mwenzangu umenawiri, unakula nini siku hizi?
Oh, shakarabosa.
Haleluya.
Hiyo ni damu ya Yesu. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Lazima ujue tofauti yako.
Amen.
Amen. Ujue position yako kwa Mungu ikoje. Ujue wewe unamwelekeaje Mungu. Je, ahadi za Mungu juu ya maisha yako zinatimia?
Sema Baba.
Haleluya.
Amen.
Au umekuwa ukionyesha kazi ya shetani juu ya uso wako?
Tufundishe Baba tupone.
Haleluya.
Amen.
Na wengine wanafikiri kununa ndio kuonekana mtakatifu. Kataa kwa jina la Yesu.
Kumbe sio. Nakataa kunona kuanzia sasa na siku zote.
Amen.
Amen.
Mwingine anafikiri namna yake, yaani kwamba ukienda namna hii na ukatembea namna hii, yaani huo ndio unyenyekevu.
Kwa unyenyekevu.
Nani alikudanganya unyenyekevu unafanya? Kuna wengine, kuna kabila wanapiga hata magoti, lakini sio unyenyekevu, ni mazoea tu. Haleluya.
Amen.
Unyenyekevu unatoka ndani.
Ndani ya moyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima ifike mahali ujue nafasi yako.
Amina.
Lazima ifike mahali ujue Mungu anataka afanye nini juu ya maisha yako.
Amen.
Nataka usome andiko lingine la mwisho wakati tunaingia kwenye neema nyingine tena. Kisoma Kutoka sura ya 23 mstari wa 25 mpaka 26. Amesema vitu vya msingi sana pale. Anasema hapata kuwa na tasa kwenye maisha yako. Hapata kuwa na mtu mwenye nini wala kuharibu mimba. Hello?
Amen.
Hello?
Amen.
Ukiona mimba inaharibika, maana yake adui anaharibu kizazi chako. Amekiharibu kizazi chako. Analeta huzuni kwenye kizazi chako. Lakini mapenzi ya Mungu anasema hapata kuwa mtasa kwenye kwenye uzao wako.
Amen.
Hapata kuwa mwenye kuharibu mimba. Maana utakalolifanya lolote lazima lifanikiwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Mapenzi ya Mungu anaeleza wazi. Kwa hiyo mikosi ikitokea, laana ikitokea, jambo baya likitokea, sio Mungu amefanya. Amen. Wala sio mapenzi ya Mungu. Ajali inapotokea, watu wanasema ni mapenzi ya Mungu. Sio mapenzi ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mapenzi ya Mungu anatamani uishi kwa ufanisi hapa duniani. Na anasema hadi umri wako, anazungumzia hadi umri wako. Amen.
Amina.
Anasema hata umri wako, mahali utakakokwenda, ule umri wako lazima utimie kwa jina la Yesu.
Amen.
Lazima ifike mahali ujue kwamba ni mapenzi ya Mungu uishi kwa furaha. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima ifike mahali ujue ni mapenzi ya Mungu uishi kwa amani. Na kama ukijua kwamba ni mapenzi ya Mungu, hata kuomba kwako utakavyomwomba Mungu, unaomba kwa kudai, kwa sababu ni Mungu ameahidi.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Hata kama kuna kitu kibaya kimetokea juu ya maisha yako, usichukue kile kama ni sehemu ya maisha yako. Hapana, wewe sio sehemu ya mikosi. Haleluya.
Amen.
Wewe sio sehemu ya magonjwa. Haleluya. Wewe sio sehemu ya maumivu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ifike mahali ujue nafasi yako mbele za Mungu.
Amen.
Mungu amenia mambo makubwa kwako na yanakwenda kutimia.
Amen.
Usipodai Mungu hatafanya. Lazima udai.